Tayib, manzilatu sunna wa alaqatuha bilquran. Wasunnatu indana, na sunna kwetu sisi, yani inda ahli sunnati wal jamaa, athar rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sunna kwetu sisi inda ahli sunnati wal jamaa ni zile athar zenye kupokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani aqwaluhu wa af'aluhu wa taqrira af'aluhu wa aqwaluhu wa taqriratuhu alayhi salatu wassalam. Hii ndizo sunna kama tulivyoelezea katika kwenye sharhi au kwenye taarif ya sunna, ya kwamba ni qaul za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika af'al ya Mtume alayhi salatu wassalam na takrirat yale yaliyotendeka mbele ya Mtume wala Mtume hakuyakataza alayhi salatu wassalam. وهي التي فرض الله تبارك وتعالى علينا اتباعها والتمسك بها. Na sunna hizi ni sunna ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia baada ya kumfundisha mtume wake, akatufaradhishia tuweze wenye kufuata sunna kama hizi, na akatuamrisha tushikamane nazo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam ametuacha fil mahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Mwenye kuacha sunna huyu anakuwa ni mwenye kupotea na mwenye kutoweka na kutokuwa katika sirat almustaqim. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Katika tafasiri ya sirat almustaqim ikiwemo ni nini? Ni sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu sirat ni Qur'ani na sunna katika tafasiri za maulama. Tayib, والسنة تفسر القرآن. Naam, sunna huwa ni yenye kuitafsiri nini? Qur'an. Bal hakuna tafsiri zaidi mzuri kuliko tafsiri ambayo ni tafsiri inayojulikana at-tafsiri bil ma'thur. Tafsiri bil ma'thur huwa tafsiru al-Qur'ani bil Qur'ani wa tafsiru al-Qur'ani bis sunna, na tafsiri ya Qur'ani bi aqwali as-sahaba au bi aqwali salafi as-salih. Ndio tafsiri bora zaidi. Tafsiri bimaana Qur'an wa sunna tufassiru al-Qur'an. Sunna ni yenye kuitafsiri Qur'an. Wa hiya dalail, kama tulivyoonesha ya kwamba Qur'ani yahitaji zaidi sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan wa hiya dalailu al-Qur'an, na sunna ndiyo dalail, ndiyo muongozo na dalil na mapambanuzi ya kuipambanua Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe ilayka adh-dhikra. Adh-dhikra qila as-sunnah, tulikuteremshia wewe sunna, yani ukumbusho ni sunna. Kwa nini? Litubayyana linnas, ili ufanye nini? Ije ubainishe watu. Na wengine wanasema dhikra ni Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameiteremsha nini? Qur'ani. Litubayyana linnasi, ili uielezee na uitafsiri kwa kutumia nini? Kutumia sunna. Wazi, ma nuzila ilayhim, yani uweze kuwatafsiria kwa sunna hizi yale ambayo waliofanya nini? Walioteremshiwa na Qur'ani. Kwa hivyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kutafsiri na kupambanua Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Fa in tanaza'tum fi shay', mtakapokhtalifiana kwenye jambo, kwenye ufahamu, kwenye ahkam, kwenye kuelewa na kwenye tatbiq, tanaza'tum fi shay', kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala fanya nini? Farudduhu ila Allahi war rasul, iregesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila Allah yani kwenye Qur'an, wa ila Rasul kwenye nini? Kwenye sunna. Tayib, kwa hivyo as-sunna tufassiru al-Qur'an wa hiya dalailu al-Qur'an, wa laysa fi sunnati qiyas, na hakuna kwenye sunna qiyas. Na tukisema laysa fi sunna qiyas, bimaana laysa fi al-aqida.
Hii ndio maana hakuna kwenye aqida kutumia nini? Qiyas, kutumia akili. Naam, masail aqadia na hasa masail ya sifati Allah na asma'i subhanahu wa ta'ala, la majala lilaqli fiha, hakuna majali ya kutumia akili. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia mathalan, arrahmanu ala al-arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, ala ma yaliqu bijalali. Kivipi? La yusal, Mwenyezi Mungu haulizi subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay. Naam, alistiwa ma'lum kama qala al-Imam Malik rahimahullah, lakini kaifia majhul, hajatubainishia, wasualu anhu bid'ah. Kwa hivyo wa ghairiha min sifati llah, as-sami' wal basir, mwenye kusikia mwenye kuona, asikia vipi, aona vipi? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami' al-basir, hafananishi Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo hakuna kwenye aqida, masaili ya aqadia kutumia nini? Kutumia qiyas. Naam, usitumie qiyasi yako, lakini uamini kama yalivyokuja kutokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yalivyobainishiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Yale tuliyobainishiwa, naam, tunatakiwa tuyajue maana, lakini yale tuliyobainishiwa tutayashika vile vile, yale hatukubainishiwa tutayaamini vile vile, na bila tahrifin wala takyifin wala tamthilin wala ta'til, bila kubadilisha tahrif, kugeuza, iwe kubadilisha lafdhan au kubadilisha maana. Naam, tahrif fi lafdhi au tahrif fi lmaana. Kadhalika ta'til, kukataa na kukanusha. La, hatukatai, Mwenyezi Mungu yaona subhanahu wa ta'ala. Wazi. Kadhalika wala takyif, wala hatutakiwi kutaka kujua ni vipi kaifia. La majala lilaqli fi dhalik, labda asikia kama fulani. Naam, wala tamthil, wala kufananisha, la takyif wala tamthil wala ta'til. Tayib, وليس في السنة قياس ولا تضرب لها الأمثال, wala haipigiwi nini? Haipigiwi mifano. Naam, haipigiwi mifano. Jambo ambalo limekuja na nusus ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halitakiwi kupigwa mifano maadama limesihi kwenye hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mathalan, ilikuja hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam atuambia yani ya kwamba kutawadha alwudu ala ma massatuhu an-nar, yani mtu atawadhe kwa kila ambacho kimeshikwa na nini? Na moto, yani kimepikwa au kimeguswa na moto, kimewashiwa moto mathalan. Na yani mmoja akasema, akumuuliza yule sahaba aliyesikia hadithi hii, araaita alhamim, yani alma sakhin, uonaje maji ya moto? Ikiwa maji yamechemshwa yale ya maji ya moto yale nimekunywa, je, nafaa natakiwa nitawadhe? Wazi. Yule sahaba akamwambia nini? Yabna akhi, idha balaghaka hadithu rasulillah fala tadrib lahu al-amthal. Ikikufikia wewe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usianze kufanya nini? Kuipigia mifano, je huku, je huku. Wazi. Kwa hivyo hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam zatakiwa ziaminiwe na zifuatwe, ikiwa ni nasi ambayo iko wazi na ni sahihi, wala ishkala fi dhalik, ifuatwe namna ilivyokuja, wala haipigiwi mifano mathalan. Tayib, wala tudraku biluquli wala alahwa. Naam, na nusus alshar'iyya la tudraku biluquli wala alahwa bal tudraku binnaqli. Nasi za kisharia, Qur'an, Sunna hufahamika, hazifahamiki kwa akili ya watu wala hawa, matamanio ya watu. Lakini kwa nini? Namna ilivyonukuliwa, namna ilivyonukuliwa na masahaba walivyoona. Mfano ibada ya hija, Mtume alivyofanya hija ikanukuliwa na hadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo huwezi kwenda kuifanya hija vile ambavyo labda ufahamu wako, mfano inna safa wal marwa, ukasema mimi nitaanza wapi? Taanza Marwa ndio nije Safa. Nasi ishakwambia inna safa wal marwa, na salafuna salih min as-sahaba Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud wametuonesha kwamba Mtume ameanza Safa kaenda wapi?
Enda Marwa. Kwa nini wewe uanze kutafuta ukuli zako? Hadith ya Mtume alayhi salatu wassalam, naam, inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa, kuelezea umbile la mwanadamu. Ni ahadithi laalla uqul au mtu akaweza pengine akitaka kuichambua au kufahamu, laalla mafahimu yake yakawa ni mafahimu kando. Lakini hadithi kama hii wewe kutaka kusalimika, isalimike, uiamini namna ilivyofanya nini, ilivyokuja 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalik. Kwa hivyo nususu shar'iyya, tusiwe kama wale watu wengine ambao kwamba wao hukadimisha al-aqlu badala ya kutanguliza nini, an-naqli. Ndio kuna risala moja al-aqlu wan-naqli inda Ibn Rushd, yani Ibn Rushd kathiran kana yuqaddimu al-aqlu ala an-naqli, akitanguliza sana akili kuliko nini, kuliko yaliyonukuliwa. Kwa hivyo hili si katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, bal misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kukadimisha yaliyonukuliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na yani yafikishiwa na watu kuyaelewa turi as-sunna kwa namna ilivyonukuliwa na namna ilivyofundishwa na maulama walivyoielewa. Na hii ndiyo khairi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo humtakia mja wake, kama alivyosema Mtume, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah amemtakia khairi humfungulia na humfahamisha kwenye dini, akawa na ufahamu wa kuelewa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inma huwa littibai wa tarki alhawa. Kwa hivyo nusus ash-shar'iyya na aqida, mawqif ya ahli sunna wal jamaa, umeielewa nasi, haukuelewa nasi, umeifahamu nasi, hukuifahamu nasi, wewe maadama ni sahihi fanya nini? Uifuate. Kwa nini tunaambia tutawadhe? Nani anayejua illa ya mtu kutawadha? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia 5 salawat, hazikuwa 6? Adhuhuri kwa nini swali 4 rakaat? Kwa nini maghrib swali 3? Wengine utaka sijui witri, nani kakwambia? Yani mtu akaanza kujikalifisha na mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sakata an ashya wa takallama an ashya. Mengine kayazungumza akatubainishia, mengine hajatubainishia. Yale ambayo hajatubainishia tuyachukua vile vile. Kullu min indi Allah, min indi rabbina. Tayib, kwa hivyo aqida yetu inma huwa al-ittiba'i wa tarki al-hawa, ni kufuata yaliyothubutu. Muhimu ni yaliyothubutu, ndio kitu muhimu. Dalili ipo ni sahihi, naam. Si sahihi tutaiacha, kwa sababu ahadithi sahihi walillahi alhamdu zatosha kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarki inma huwa al-ittiba' wa tarki al-hawa, ni kufuata na kuacha hawa ya nafsi, ambayo kwamba hawa kama hii huwa yapoteza mtu na umpelekea mtu akaingia kwenye bid'a, na umpelekea mtu aenda akavuka mipaka akaingia kwenye kufuru, iyadhan billah. Tayib, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kisha sema muallif rahimahullah ta'ala, wa min as-sunnati al-lazima allati man taraka minha khisla lam yaqbalha wa yu'minu biha lam yakun min ahliha. Al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi والتصديق بالأحاديث فيه والإيمان بها لا يقال لما ولا كيف، إنما هو التصديق والإيمان بها. Miongoni mwa sunna allazima, bal kama nilivyosema, tukimaanisha sunna hapa ni i'tiqad, kwa sababu al-imanu bil qadar min arkani al-iman, ni katika nguzo za iman. Arkanu al-iman sita, miongoni mwizo wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini qadar kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril iliyopokewa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Naam, akhbirni an al-iman, qala al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, qala sadaqt. Kuamini qadar. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni muhimu ya i'tiqadi ahli sunna wal jamaa, al-imanu bil qadar, ni kuamini qadar. Uamini qadar ya kwamba iko qadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amekadiria kila jambo kabla khalqi as-samawati wal ard bi 50,000 au 1000 sana, kabla ya miaka 50,000. Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaumba mbingu na ardhi qaddara maqadira kulli shay, amekadiria miqdar ya kila kitu. Kabla khalqi as-samawati wal ard bi 50,000 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakadiria. Kwa hivyo amini qadar khairihi wa sharri, khairi na shari. Mwenyezi Mungu ameumba nini? Khairi na ameumba shari. Japokuwa asharru la yunsabu ilayhi, shari hainasibishiwi na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shari hainasibishiwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, yale yenye kuwafikia nyinyi min musiba, masaib mazito, fabima kasabat aydikum, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Shari unasibishwa na viumbe kwa sababu aljazao min jinsi al-amal, lakini ndiyo Mwenyezi Mungu kaumba shari. Allah ndiyo kaumba nini? Kaumba shari. Kwa hivyo amini maqadir, kuna qadar, na kuiamini qadar, uamini qadar ipo, uamini ilmu Allah al-azali. Hizi ni katika mutadhamminat al-qadar. Uamini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alima ma sha, alima ma kana wa ma yakun wa ma sayakunu kabla khalqi al-makan, ilmuhu subhanahu wa ta'ala. Thumma ba'da dhalika, kuna zile makadiri ambazo huwa zatolewa kwenye lauhi al-mahfudh, ikawa ni yenye kufanya nini? Kugawanya na kupewa wale malaika ambao wenye kuwakilishwa. Miongoni mwazo huwa katika Lailatul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha inna anzalnahu fi lailatul qadri lailatul qadri khairum min alfi shahr. Katika aya nyingine, fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. Kwenye usiku ule ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yufraq, ay yufraqu almaqadir. Tayib, kwa hivyo uamini qadar khairihi wa sharrihi. Na mtu wa kwanza ambaye aliyedhihiri na kutangaza au kukanusha qadar ni Ma'bad al-Juhani, ambaye alidhihiri Sham. Alidhihiri Sham na akapinga qadar, na kukatokea baadhi ya watu wa Sham baada ya kunakishiana naye na kujadiliana naye kuja Makka au kufanya umra ama haji, wakamkuta Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, wakamuuliza na kumweleza ya kwamba kuna kule tulikotoka kuna bwana alidhihiri, yeye anakanusha qadar, sema hakuna qadar na kila mambo ambayo kwamba yenye kutokea hutokea tu wenyewe, wala Mwenyezi Mungu si kwamba anajua yaliyopita au ameumba kila kitu. Abdullah ibn Umar akamjibu na kumwambia ya kwamba ukifika huko mwambie ya kwamba mimi inni bari'un minhu, niko mbali na yeye, na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia yuko mbali na yeye, na hawezi kukubaliwa ibada yake yoyote hata yu'mina bilqadar, mpaka amini nini? Mpaka yaamini qadar. Kisha akamsomea hadithi ya Jibril alayhi assalam ya kuonesha imanu na kuamini bilqadar. Na ayat idda ambazo zimeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuonesha al-imanu bilqadar, na kwamba kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema jalla jalaluhu fi surati al-Qamar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila jambo, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba kwa kadari yake na kukadiria namna anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Tayib, والتصديق بالأحاديث فيه كذلك عقيدة أهل السنة والجماعة ni kusadiki ahadith ambazo zinazungumzia masala ya qadar, kama hadith tulivyotangulia kuisoma hadithi Jibril, na vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah.
Na fanyeni kazi, fanyeni ibada, tekelezeni amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsahilishia kwa lile ambalo alilomuumbia, lima khuliqa la. Kwa hivyo uamini watasdiqu bil ahadithi fihi, zile ahadithi ambazo zinazozungumzia masala ya qadar. La yuqalu lima wala kaif, inma huwa at-tasdiqu wal imanu biha. Yani hufai wewe kuuliza kwa nini au kivipi au kwa sababu gani. Maanake utakuta baadhi ya watu usema kwamba kwa nini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniumba mimi nafanya maasi, ha? Lakini hajajiuliza wakati anapokuwa na njaa, kwa nini mimi nainuka kwenda kutafuta chakula? Hilo hajiulizi. Mmoja asema ya kwamba mimi sina haja ya kujisumbua kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakadiria kama mimi ikiwa ni mtu mwema na mtu ni mtu mwovu. Tayib, mbona harakati zako nyingine husemi ya kwamba basi mimi Mwenyezi Mungu ashanikadiria kile nitakachokula ndio hicho hicho, na kuvaa ndio hicho hicho, na kulala ni hapo hapo. Yeye anajinasibisha na qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini vile vile anakimbia nini? Anakimbia qadar. Na ajinasibisha kwamba yeye anaridhia na qadar ya Allah, lakini huku huku aikimbia nini? Aikimbia qadar. Kwa hivyo mwanadamu kwenye qadari hii ambayo kuna lazima uamini mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kwake Subhana, wama tashauna illa an yasha Allah. Na kila unalolitaka wewe kulifanya huwezi ukaweza ukalifanya ila pia Mwenyezi Mungu afanye nini? Afanye. Kwa hivyo mwanadamu ana mashia pia ana irada. Mwanadamu pia ana kitu ambacho kinaitwa irada, uwezo wa kufanya. Na uwezo ule hauwezi ukawa ni uwezo kamili mpaka Mwenyezi Mungu afanye nini? Amwezeshe. Kuzunguka na kwenda huku na kwenda kule ni irada yako mwenyewe. Na sasa kwa nini wewe usiweze kuwa pia ukajikontrol ukasimama katika mambo ya kheri? Kwa hivyo huku ni kusingizia na kujinasibisha na kushikilia mlango wa qadar, na vile vile anakimbia nini? Anakimbia qadar. Tayib. Waman lam ya'rif tafsir alhadith ويبلغه عقله فقد كفي ذلك وأحكم له فعليه الإيمان به والتسليم له. Yoyote ambaye lam ya'rif tafsir alhadith, hakuweza kuielewa na kuifahamu ufahamu wa hadithi kadhaa mathalan, wala akili yake haikuweza kufikia hadithi kama ile kuielewa, faqad kufiya lahu dhalik. Man alladhi kafa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ametoshelezwa na Mwenyezi Mungu na ashahukumiwa, ni amri amepewa. Yani kuna hadithi, mfano hadithi inaonyesha ya kwamba inna Allaha yanzilu kulla lailatin, Mwenyezi Mungu anashuka kwa kila nini? Usiku. Ni hadithi, sio? Tayib, tumeelewa maana, lakini kaifia nani anayejua? Hakuna anayejua. Sasa imetoshelezwa kwamba wewe Mwenyezi Mungu ashatuambia kwamba Mwenyezi Mungu hushuka, amini hilo, faqad kufiya lahu wa uhkima lahu. Hadith kama hii mfano aliyopiga hapa, fa alayhi al-imanu bihi wat-taslim, mithlu hadithi as-sadiqi wal-masduq, yani li hadithi inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hadithi hii ambayo tumeweza kuigusia ya kwamba hadithi hii yaonesha umbile la mwanadamu. Sasa huenda wewe umeielewa na mwingine hakufanya nini? Hakuelewa. Huenda namna hizi na tabakati hizi na darajati hizi umezifahamu na mwingine hakufanya nini? Hakuzifahamu. Vipi aligeuka ile manii kwa muda wa siku 40? Vipi kutoka kwenye manii kaingia kwenye nini? Kwenye damu. Vipi? Lam tudriku al-aqlu. Kwa hivyo imetosheleza ya kwamba huu ni wahi, na Mwenyezi Mungu ashatoa ni hukumu, ni amri, ni jambo latendeka. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Kwa hivyo yatosha tu, fa alayhi al-imanu bihi wat-taslimu lah, wawe ni kuamini na kukubali hilo jambo. Tayib, wa mithlu ma kana fi mithlihi fi al-qadar, vile vile kama masail ahadithi za qadar kama tulivyoonyesha masala ya qadar, hizi ni ahadith na ayat idda zinazoonyesha qadar wazi. Kwa hivyo adilla hizi na nyinginezo watakiwa wewe Muislamu uziamini kama zilivyokuja. Wa mithlu ahadithi ru'ya, kadhalika vile hadithi ambazo ni za kuonekana, Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, al-imanu bi ru'yati Allah, kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu ambao watakaomuona. Allahumma arzuqna an-nadhra ila wajhika al-karim. Kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala min usul ahli sunnati wal jamaa. Na zilikuja ayat idda na ahadith mbalimbali ambazo zathibitisha kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama. Ama hapa duniani la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Naam, kama alivyoambiwa Musa, lan tarani walakin inzuri ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Lan tarani bimaana fi dunya, hautoniona hapa duniani. Na kisa ya kwamba je, Mtume alayhi salatu wassalam amemuona Allah subhanahu wa ta'ala alipofika Mi'raj. Riwaya mbalimbali zimekuja na sahihi nikawa ni mauqufu na zikatiliwa kaidi ya kwamba alimuona lakini bifuadihi. Na hiyo ndio rajihisha na maulama wengi kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Wazi. Na lakini kumuona kwa dhati yake subhanahu wa ta'ala, naam, hajamuona. Sema nurun anna ara, yani istibad nuru, vipi nitamwangalia vipi Allah subhanahu, nitaweza vipi kumwangalia nuru yote yanipige mimi? Wazi. Kwa hivyo hapa duniani kumuona ra'ya ain, ra'ya ain hakuna hujja wala dalil qati ya kwamba Allah ameonekana. Lakini siku ya Kiyama, walillahi alhamdu, adilla zimejaa ndani ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tushaosha hadithi aya moja, qauluhu ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Mtume mwenyewe alifasiri aya hii kusema ya kwamba wale wenye kutenda mema hapa ulimwenguni watakwenda kulipwa mema, husna wa ziyada, na ziada wataongezewa. Ziada hii nini? Ru'yatullah tabaraka wa taala, ru'yatullah tabaraka wa taala, kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika hadith asema Mtume alayhi salatu wassalam, innakum tatarawna rabbakum yawm alqiyama, katika riwaya ayanan kama tarawna ash-shamsa laysa dunaha sahab wa kama tarawna al-qamara laylata al-badri laysa dunahu sahab. Mutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ayanan, kweupe kuwazi, hampati tabu kumwangalia, hampati tabu kumtazama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tarawna ash-shamsa, kama vile mnavyotazama nini? Jua. Laisa dunaha sahab, hakuna mawingu. Si kama Mwenyezi Mungu ataonekana kwa haia ya jua, yani ni mfano kwamba jua mnavyoliona linavyowaka, ikiwa hakuna mawingu basi ndivyo mtakavyomuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna atakayepata tabu kuangalia. Kadhalika kama tarawna al-qamara lailatal badr, kama mnavyoangalia mwezi kwenye usiku wa nini? Lailatul Badr. Lailatul Badr ni mwezi 13, 14, 15, ayyamul bidh. Wazi. Nani kuna mtu hupata tabu kutazama mwezi? Hakuna. Lakini mwezi mosi, mwezi pili huwa kidogo ushadhihiri, mara umepotea. Kwa hivyo watu waumini watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni waumini peke yao. Ni waumini peke yao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Siku ya Kiyama kuna watu ambao kwamba watatiliwa pazia hijab wasimuone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kina nani? Wakufar. Naam, kwa hivyo mafhumu al-mukhalafa ni kwamba waumini watafanya nini? Watamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala ala al-araiki yanzurun. Ayat idda. Tayib. Katika aqida hii na katika mambo ambayo ni muhimu kuziamini katika nusus zilizopokewa ni nusus za kuonekana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, thumma qal wa in nabati 'anil asma'i wastawhasha minha almustami'. Yani asma'u ahli albatil, hata ikiwa wale watu wa batil, watu wa ahwa, nabat 'anil asma', imekataa kusikiliza au wamepinga, yani zile nusus wanazosomewa ni ahlul ahwa, iwe ni watu wenye kupinga qadar au ni wenye kupinga sifati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahlul ahwa kwa aina yoyote, Wa innabat anil asma, hata ikiwa watakataa kuzisikia ama wataziba masikio yao wasisikie. Wastauhasha minha almustami', na hakupendelea yule mwenye kusikia, akaona ni kitu ambacho yani cha kuudhi, yani hakifai hata kusikika. Wazi, yani unaweza ukaambiwa jambo mwenyewe ukakereka, sio? Kwa hivyo hata ikiwa umekereka, yule mwenye kusikia amekereka, hakupendelea kusikia. Lakini hawa wenye sifa hizi ni kina nani? Ni ahlul batil, ni watu wa batil, ni watu wa bid'a. Ama ahlul sunna wal jamaa, ahlul haqi, fayatalaqawnaha bisuduri rahba, huwa wanafungua vifua vao, naam, kwa kupokea nusus kama zile. Kwa hivyo wajibu kwako wewe, innama alayhi al-imanu biha, wajib ni kuamini nusus kama zile. Naam, lamma dhaharat alfitnatu wa inkaru ru'yati Allah, na wa hunaka unasun, kuna watu ambao kwamba baada fitna na watu wakapinga kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, kuna watu ambao kwamba waliongea maneno na kuchukizwa na maneno na dalili kama zile, ndio imamu akazungumza maneno kama haya. Tayib, wa alla yarudda minha harfan wahida, au alla yuradda minha harfan wahida, wala mtu hatakiwi kuregesha japo herufi moja. Lianna ar-rasula la yantiqu anil hawa, kwa sababu mtume alayhi salatu wassalam hazungumzii kwa matamanio ya nafsi yake au anachopenda yeye kuongea masala ya sharia, inma ni wahi ambayo kwamba in huwa illa wahyun yuha. Na mtume alayhi salatu wassalam la yaqulu illa haqa, hawi ni mwenye kuzungumza na illa yale ambayo kwamba ni kweli. Walamma qala lahu Abdullah ibn Amr yaqulun la taktub an Muhammadin wa huwa bashar yatakallamu fi hali ar-ridha wal ghadab, ya kwamba kuna watu walisema ya kwamba msiandike kutokamana na mtume, kwa sababu mtume alayhi salatu wassalam huwa kuna wakati huongea imma yuko radhi na wakati ameghadhabika, amekasirika. Kwa hivyo msiandike kila kitu mnachosikia kwa mtume alayhi salatu wassalam. Lakini mtume akasema nini? Uktub walladhi nafsi biyadihi la yakhruju illa haqq. Andikeni. Mtume asema andikeni, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhruju illa haqq. Naam, yani sitamki jambo wala sizungumzi neno ila jambo ambalo ni haki. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema juu ya maneno haya, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa an la yukhasima. Tayib, tarku aljidali wal khusumati fi ad-din, miongoni mwa usul ahli sunnati wal jamaa tarku aljidal wal khusumati fi ad-din. Na maneno haya laalla tutayapita kwa sababu tumeweza kuyagusia kwenye fakra zilizotangulia. Wa an la yukhasima ahadan wala yunadhira, wala si katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa ya kwamba wewe ujenge da'wa yako na manhaji yako ni manhaji ya jidal, huambiwi kitu ila ushindani na kubishana. Na tumesema ya kwamba jidali ni katika asalibi da'wa, ila hii ni uslubu ya daraja ya mwisho, hakuna tena jinsi nyingine. Na pia ukiona wewe wajadiliana na mtu, ni mtu ataka haki, mpe haki. Kuna watu utashindana nao hawataki haki, basi huwezi ukamlazimisha. Fanya fadhali ukirimu nafsi yako, yani maana ni kujikirimu hakikatan. Ikirimu nafsi yako, muache na ujinga wake. Tayib, wala yataallama aljidal, wala usiwe ni mwenye kujifundisha ya kwamba wewe wajitahidi sana kujifundisha ilmu aljidal. Fa inna alkalama fi alqadar walru'ya walquran wa ghayriha min as-sunan makruhun wa manhiyun anhu. Kwa sababu kuzungumzia masala ya qadar, na hawa ni wale watu ahli al-ahwa al-qadariyya, na wenye kuipinga qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waru'ya, vile vile watu ambao waliokataa na kukanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walquran vile vile, wale watu ambao kwamba wenye kusema Qur'ani ni makhluq, wa ghairiha, na watu wengine wa ahlul batil, min as-sunani makruhun wa manhiyun an. Yani wewe kubebea na kuzama na kuendelea na mambo haya, kujadiliana na mambo kama yale ni katika mambo ambayo ni makruh na yamekatazwa. Wale. Kwa hivyo ikiwa kama tulivyosema si jidali ambayo yatarajiwa manfaa, haina haja mtu Ajilazimisha na jidali kama zile, lakini ni jidali yenye manfaa, la shaka ni njia moja ya kuweza kufikia kwenye haki. Na Imamu Ahmad mwenye kusema maneno haya alitumia nini? Jidal katika kuhuisha aqida ya ahli sunna waliposema wale makhulafa wa Abbasiyun ya kwamba Qur'ani ni makhluq. Tayib, la yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi sunna, yani hawi ni mtu wa sunna, yani mtu ambaye saa zote ni kujidaliliana na kushindana, hawi ni mtu wa sunna. Wa in asaba bikalamihi sunna, hata ikiwa atakuwa amepatia kwenye maneno yake nini? Sunna. Yani kuonesha kwamba mtu wa sunna haiwi hii ndiyo lengo lake na ndiyo dawa yake, haiwi hili ndilo lengo lake na ndiyo dawa yake, hata ikiwa atasibu, lakini hawi ni mtu wa sunna. Naam, hatta yadaa aljidala wa yaslam wa yu'minu bil athar, mpaka aache jidal na asalimu amri kwa nusus ash-shar'iyya na amini athari zilizotokamana na mtume na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Thumma qal wal Qur'anu kalamullah wa laysa bimakhluq. Na Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, al-Qur'ani kalamullah. Allah subhanahu wa ta'ala takallama bihi subhanahu, ameizungumza na akateremsha Qur'ani hii kwa mitume. Naam, wal kutubu almunazzala kalamullah awhaha ila ibadi. Vile vile vitabu vilivyoteremsha kabla ya Qur'ani, Taurat, Injil, Zabur, Daud, Zabur na Suhuf Ibrahima wa Musa, vilivyoteremshwa kwa maambia vote ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wakallama Musa taklima, wakallama Muhammad lailat al-Isra alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasifika na sifa nini? Sifa ya kuongea, ala ma yaliqu bijalali, yatakallamu ma shaa kaifa shaa amman yasha, aongea anavyotaka wakati anapotaka, na anaongea na wale anaofanya nini anaotaka. Amezungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazungumza na Musa, wakallama Allahu Musa taklima, wale kaongea na Musa na kaongea na Mtume alayhi salatu wassalam, na uamrisha na ukataza jalla jalalu. Kwa hivyo Qur'ani ni kalamuhu subhanahu wa ta'ala almunazzal, iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya Jibril alayhi salam, yenye kuandikwa kwenye masahif, kwenye nyaraka, kama tulivyoambiwa Qur'ani mwanzo iliandikwa katika ngozi na miti wa ghairiha, na thumma yenye kusoma na bialsinati, kwa ndimi za alqurra, za wenye kuisoma nini Qur'an. Wala yadhaf an yaqul laysa bimakhluq, wala usiwe ni mtu dhaif ukasema kushindwa kusema ya kwamba Qur'ani nini? Qur'ani si makhluq. Kuna mtu anaweza akaona labda kusema ya kwamba Qur'ani si makhluq ni jambo ambalo ni makosa wale. Kwa hivyo la tadhaf bi an taqula fi mithli hadha. Naam, qul bi anna al-Qur'ana laysa bimakhluq, sema ya kwamba Qur'ani sio makhluq. Tayib, qal fa inna kalam Allah laysa biba'in minhu, kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala laysa biba'in minhu, yani maneno haya ya Qur'ani sifatul kalam sifatun qa'ima bidhati Allah, ni sifa qaima ambayo kwamba ipo katika dhati ya nani? Dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani min sifati dhati, katika sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba fanya nini? Azungumza. Wala. Kwa hivyo sema ya kwamba ni Qur'ani ni ba'in, laysa biba'in, bal inma min sifati Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama tulivyosema Allah subhanahu wa ta'ala yatakallam mata shaa wa idha shaa amman shaa. Tayib, naam, walaysa minhu shay'un makhluq, na hakuna kwenye Qur'ani chochote kwenye Qur'ani ambacho ni nini? Ni makhluq. Hakuna si harfu wala harfu ambayo ni makhluq, bali yote ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka wa munadharatu man ahdatha fihi, sema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, wa iyyaka, yani tahadhar, jiweke mbali na kujadiliana na kushindana man ahdatha fihi, yule ambaye aliyezua na kuleta bid'a ya fitnatu khalqi alqur'ani, na wale wenye kushikamana na aqida hii ambayo ni aqida ya Mu'tazila. Mu'tazila ndio wenye kushika na kusema ya kwamba wa ghairihim, kusema ya kwamba aqida au Qur'an nini? Qur'anu ni makhluq. Tayib, kwa hivyo usishindane na mtu kama yule, ila kama tulivyosema, ikiwa ni jidal na munadhara yenye nini, yenye manufaa, mtu kweli ataka haki. Tayib, waman qala bil lafzi wa ghairihi, naam, waman qala bil lafzi wa ghairihi, kadhalika usishindane na mujadala na yule ambaye kwamba mwenye kusema lafzi, labda lafzi ya Qur'ani ni makhluq. Yani kuna watu ambao kwamba walitaka kukimbia, kutosema ya kwamba moja kwa moja kwamba Qur'ani makhluq, lakini wanasema lafzi ya Qur'ani ni makhluq. Yani lafzi ya Qur'ani ni makhluq, lakini Qur'ani si yenyewe si makhluq. Sasa wamejitega kwenye mtego, sema lafzi ya Qur'ani. Kwa hivyo ni kana kwamba useme ya kwamba nyumba hii imefanywa nini? Imeumbwa, kisha useme nyumba hazikuumbwa. Sasa utakuwa tupeleka wapi? Yani anakimbia ile kutamka sarahatan ya kusema ya kwamba Qur'ani ni makhluq kama ilivyokuwa ni akida yao. Asema lafzi ya Qur'ani peke yake ni makhluq. Tayib, wama waqafa fihi, kuna wale ambao walisimama baina hairan, hairan, amesimama huku wala hayuko kule, hasemi ya kwamba Qur'ani ni makhluq wala si makhluq, lakini yuko katikati yeye, baina waqafa fihi, amesimama baina ya kusema ya kwamba Qur'ani, yani hakusema anna alqur'ana kalamu Allah laysa makhluq, wala kusema ya kwamba Qur'ani lafdhu ya Qur'ani nini ni makhluq. Kwa hivyo usishindane na watu kama hawa, wala usiwe na itikadi kama huyu. Kuwa msarihi wazi ya kwamba Qur'ani lafdhuhu wa maana zote nini? Ni kalam ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa bimakhluq, wala si makhluq. Wale. Kwa hivyo hawa walisimama kusema ya kwamba laysa bimakhluq. Lam yaqul, yani sema Sheikh rahimahullah ta'ala, Sheikh wa hafidhahu Sheikh Rabi, anta taqul kalamu Allah laysa makhluq, la taqul lafdhi bil lafdh alqur'ani makhluq. Wala sema kwamba lafdhi ya Qur'ani nini? Ni makhluq. Au usiwe ni mwenye kusimama hairan. Tawaqafa ar-rajul, natawaqaf, mi vipi Qur'ani makhluq si makhluq? Wallahi mimi natawaqaf, nasimama, yani siko huku siko kule. Wewe simama katika njia ni moja, kwa sababu imma usimame katika ahlul haqi, ahlus sunna, na kusema kwamba Qur'ani si makhluq, kalamu Allah ghairu makhluq, au simame katika ahlul bid'a useme kwamba Qur'ani nini? Ni makhluq. Wallahu musta'an. Tayib, la adri makhluqun au laysa bimakhluq, huwa unatawaqaf wala usitawaqaf kusema kwamba sijui. Wa inma huwa kalamu Allah, lakini ongea na useme ya kwamba na uamini ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi, fa huwa kalamu Allah ambayo kwamba yaliyoteremshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, waman waqafa fihi, mwenye kusimama tawaqaf, faqala, akasema la adri makhluqun au laysa bimakhluq, sijui ya kwamba Qur'ani ni makhluqu ama si makhluq, wa inma huwa kalamu Allah, lakini najua tu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Yani mwingine pengine atasimama akasema mi Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sijui makhluq ama si makhluq. Asema fa hadha sahibu bid'a, huyu pia ni mtu wa nini? Ni mtu wa bid'a. Waamini kweli Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini je, makhluq si makhluq? Mimi sijui hapo. Basi huyu pia sahibu bid'a, wallahu almusta'an. Wale huyu ni sahibu bid'a. Tayib. Na walidhihiri wakati wa hii fitna hii ya Imamu Ahmad, walidhihiri watu ambao walisimama na msimamo huu. Sisi hatusemi ya kwamba tunaamini, hatusemi kwamba ni makhluq si makhluq, hatujui, lakini Qur'ani ni kalamullah. Kwa hivyo Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala pia akawachanganya pia kwamba hawa pia ni watu wa nini?
Wa bid'a. Mithlu man qala huwa makhluq, yani mfano wake ni mfano mwa yule aliyesema Qur'ani nini? Qur'ani ni makhluq. Wa inma huwa kalamu Allahi laysa bimakhluq. Lakini aqida sahiha ya ahli sunna wal jamaa ni kusema ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba laysa bimakhluq. Tayib, na qaida au fakra ya laalla itakuwa fakra ya mwisho kutokamana na wakati, naam, ama ikiwa hatutoacha nafasi ya asila tutaendelea inshallah. Sijui muonaje? Nafikiri haina haja maswali, mashaallah yote maulama. Tayib, wal imanu al-imanu bi ru'yati llahi fi ad-dari al-akhirah. Nikisema maulama semi yani mmefahamu zaidi. Tayib, wal imanu bi ru'ya au bi ru'yati llahi fi ad-dari al-akhirah. Na katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa al-imanu bi ru'ya yawm al-qiyama. Na hii tumeizungumzia, tumechambua pia kwamba ni kuamini kuonekana kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-imanu birru'ya yawm al-qiyama, kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumetaja nusus zinazothibitisha aqida hii. Kama ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam min al-ahadith as-sihah, kama ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambazo ni sahihi na vile vile kwenye aya za Qur'an. Kadhalika wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuamini ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qad raa rabbah, alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii fakra hii ni kuonesha alimuona wapi? Duniani. Wazi. Lakini kama tulivyosema kwamba kaulu sahihi kwa kuchanganya na dalili ambazo au riwaya zilizokuja ni kwamba bifuadihi, laisa, hakumuona kwa macho na wala hakumuona dhati yake subhanahu wa ta'ala ala ma yaliqu bijalalihi, na kama alivyoulizwa Mtume ulimuona alivyokwenda Isra wal Mi'raj, asema nurun anna ara. Na hizi riwaya ambazo zilizopokewa hapa fa innahu ma'thurun, katika riwaya Qatada na Ikrima na Ibn Abbas, Sheikh Rabi anasema zote ni nini? Zote ni riwaya ambazo ni dhaifu, lakini sahihi ni kwamba ni mauquf kwa hawa masahaba na zikachanganya kwa kufanya jamu baina ya dalil na ya kwamba ni muqayyad, ya kwamba kumuona ni kwamba kama ilivyokuja kwenye kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni kwamba ar-ru'ya inakaidishiwa ar-ru'ya wa yuqayyad. Idhan kuonekana ni kwamba alimuona bifuadihi laysa ayanan, si macho, hakumuona macho subhanahu wa ta'ala. Ama siku ya kiyama, na ama siku ya kiyama la shaka ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Sheikh Rabii, labda maneno haya niaweze kuyasoma kwa haraka. Asema idh yani ma fi khilaf baina as-sahaba, hakuna khilaf baina ya masahaba. Na fa ahlu al-ahwa hum alladhina yurawwijuna al-khilafat fi al-usul wal aqaid. طيب أسمى ويختم الكلام على هذه يقول والحديث عندنا على ظاهره قد يفهم منه أنه يرى أن الرسول رأى ربه بعينه بناء على حديث ابن عباس. Yani yaweza kufahamika maneno ya kwamba mtume alimuona kwa aini yake, alimuona machoni ayanan kwa hadithi Ibn Abbas. وقد عرفتم أن حديث ابن عباس ماذا فيه، yani hadithi Ibn Abbas ina maneno na ni hadithi dhaifu wazi. Na wale waliotafsiri kwamba kumuona ni kwamba alimuona kwenye Sidra wa ghairiha katika surati An-Najmi, lakini tafsiri sahihi ni kauli ya nani? Ya Aisha, ni kwamba alimuona nani? Jibril. Alikuwa yule ni Jibril. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, ni Jibril alayhi salam, wala si Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sema waqad araftum, mumejua anna hadith Ibn Abbas madha fi min al-kalam wa annahu ma yartaqi ila darajati as-sihha, haifiki hadi ya kwamba ni hadithi sahihi. Waqad la yartaqi ila darajati al-hasan, wala haivuki kwamba ni daraja hasan. Thumma innahu muqayyadun bil hadith as-sahih fayuhmalu kalamuhu al-mutlaq ala at-taqyid ويكون النتيجة أنه لا خلاف في القضية بين الصحابة. Yani hakuna khilaf baina masahaba ya kwamba je, mtume kamuona Mwenyezi Mungu ayanan ama hakumuona nini? Hakumuona ayanan. Hilo halina khilaf.
Amma almutaakhiruna ba'dhum taathara bikalami Ahmad, wakasema annahu qala inna Muhammadan ra'a rabbahu bi'ainaihi. Wale walioathirika, waliokuja baadaye ndio wameathirika kwa maneno ya Imamu Ahmad ya kwamba Mtume alimuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yake mawili. Wafahamuhu hadha khata'un idh anna Ahmada kana yuqayyid. Tayib. Kwa hivyo hii ndio aqida ya Sunna wal Jamaa, na msimamo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajaonekana hapa duniani, lakini siku ya Kiyama waumini watafanya nini? Watamuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. طيب، والحديث عندنا على ظاهره كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والكلام فيه بدعة، ولكن نؤمن به كما جاء على ظاهره ولا نناظر فيه أحدا. Naam, na kuzungumzia maneno haya kwa kuyapinga ni maneno au ni jambo ambalo la bid'a, lakini nu'min, tunaamini kama zilivyokuja kwenye dhahiri yake, wala nunadhiru fihi ahadan, wala hatushindani wala kujadiliana na yoyote kupinga jambo hili. Naam, jambo la ru'ya ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tayib, thumma qala wal imanu bil mizan. Kadhalika min usuli ahli as-sunna wal jamaa ni kuamini mizan, kuamini mizan. Wal waznu yawma idhin al haqq. Ha, mizan ni haq. Na mizan maulama watuambia kuna mizani ya kupima, yule mwenye kutenda amali mwenyewe atapima, na amali zenyewe itafanya nini? Zitapima, na ile suhufu pia itapimwa. Naam, fa amma man thaqulat mawazinuhu wa amma man khaffat mawazinuhu. Wal imanu bil mizani yawm al qiyama kama jaa yuzanu al abdu yawm al qiyama fala yazin janaha ba'udha. Naam, kama ilivyokuja katika hadithi iliyo katika Sahihi al-Bukhari ya kwamba yuzanu al-abdu yawm al-qiyama, mja atapimwa siku ya Kiyama, wala hawezi kulinganishwa uzito wake janaha ba'udha, ule ubavu wa nini? Wa nzi. Yani hawezi, hatofaidika na lolote kwenye kiwiliwili chake, hatokuwa na uzito wote. Yani kuonesha nini? Kuonesha kwanza mizani, na kuonesha ya kwamba ibra si kwa uzito wa mwili, viungo, lakini ibra ni a'mal. Na Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ni a'mal, si kwamba ni rangi au kiwiliwili au kadha. Tayib, watuzanu a'malu al-ibad, vile vile matendo yenyewe, yuzanu al-abdu watuzanu a'malu al-ibad, na matendo yenyewe yatakuwa ni yenye kupimwa, kama jaa fil athar, na kama ilivyopokewa katika athari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama athari baadhi ya athar, la ta'jabu min diqqati saqaihi fa innahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud. Akimzungumzia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni mwembamba mno, mwepesi. Na sasa baadhi ya masahaba walimuona viguu vyake, kila alikuwa anapanda nini kwenye mtende wale, kisha wakaangalia wakaanza kucheka. Walivyocheka Mtume asema, je, nyinyi mwastaajabu min saqaihi, na viguu vya Abdullah ibn Mas'ud, msistaajabu navo, fa innahuma athqalu fil mizan, ni vizito kwenye mizani siku ya Kiyama, min jabali Uhud, kuliko mlima Uhud. Kwa hivyo mkutufundisha kwamba mtu asidharau mtu, wala usionee mtu kwa sababu ya mwili wake au hali ya umbile lake, sababu Mwenyezi Mungu anaangalia amali wala haangalii nasaba wala kadha. Tayib, kwa hivyo hizi ni katika baadhi ya athar. Wal imanu bihi, tuamini mizani. Watasdiqu bihi, kadhalika kusadiki mizani kama hii. Wal i'radu amman radda dhalik wa tarki mujadalati, na i'rad umpe mgongo na kumpuuza yule mtu ambaye ni mwenye kupuuza na kukanusha mizan na vipimo siku ya Kiyama, bal uache kumjadiliana naye illa ikiwa ni mujadala wenye manufaa, lakini inayotajika ni umbainishie haki. Hata akiamini alhamdulillah, hakuamini faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, lasta alayhim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Na hii ndio manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Usinanganie mtu na kumshindania mtu na kumpigania mtu. Umemwona katika batil khata, ukamlingania, ukamvutia, ukamnasihi, Hajakusikia, utafanya nini? Khalas, mwache. Mwache. Watu wengi leo mathalan unasihiwa kwa mambo mengi zaidi, lakini mtu hataki, yeye msimamo wake ni ule ule, hata akaletewa, kama nilivyosema, hata akaletewa kitabu kizima, lakini kwa kuwa yeye hawa yake, matamanio yake tayari yashaiva kwenye bid'a ile, basi yeye atafanya nini? Atashikilia vile vile. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, sallallahu alaihi wassalam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum, sallallahu alazim rabbal arshil karim an yanfa'ana bima sami'na wa an yaghfira lana dhunubana wa an yukaffira 'anna sayi'atina wa an yatawaffana wa huwa radin 'anna. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Na kama nilivyotangulia kusema, qaida hii ama usuli hii ni usuli ambayo inahitaji jalasat idda, na laalla lahiqa Mwenyezi Mungu akitupa fursa tutaweza kumalizia.